Hamis tutamalizia na Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu siku hii ya leo kuweza kutujalia hapa tukiwa wazima, na nikushukuru wewe kunipatia hii fursa kwa ajili ya na mimi kutoa maoni yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, ripoti imeeleza wazi na query zote ambazo zilitokea ni kwa sababu ya hazina. Hazina ndio ambao wamesababisha query hizi na mkaguzi ikabidi atoe hoja zake, na nafikiria sote tunakubaliana kwamba, na mwisho ametolewa mapendekezo huku kwamba mfumo wa mahesabu wa hazina ni shida, kwamba ikiwa leo halmashauri zinatumia mfumo wa hesabu wa Epica, lakini hazina inatumia mfumo wa Excel. Baadhi ya taarifa ambazo hazina, ni kweli taarifa zimeletwa kutoka serikalini, lakini bado mkaguzi aliweka hoja kwa sababu hazikupita katika mfumo rasmi. Na kibaya, Mheshimiwa mwenye Naibu Spika, ni kwamba fedha ambazo zimetoka kwenye hazina, tuchukue mfano leo serikali ndio inapanga bajeti, wanakaa wanapanga bajeti yao, wanakutana na CAG, CAG anafanya approval, akishakufanya approval inaletwa bungeni hapa, sisi tunapitisha. Sasa ikishakupitishwa hapa na sheria ya matumizi ikishakupitishwa, matokeo yake hazina wanakwenda kubadilisha matumizi ya bajeti ambayo imepitishwa na bunge pasi na kumtaarifu CAG. Kwa hiyo kuna exchequer chungu nzima hapa zimeonyesha kwamba kuna fedha zimefanyiwa matumizi ambayo hayakupitishwa na bunge na wala hakutaarifiwa CAG, jambo ambalo lilikuwa rahisi tu. Serikali walikuwa na uwezo wa kwenda kwa CAG kutokana na bajeti tuliyoipeleka hapa, kumetokeza dharura hii, tufanyie marekebisho hapa, tupate approval, alafu baadaye ile bungeni kwa kuja kupitishwa. Pia hili limeshindikana, lakini hazina wanafanya, halafu baadaye ndo mkaguzi anakuja kuona.
Taarifa.
Mheshimiwa Ali, kuna taarifa. Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Wamezima. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa au kumkumbusha mjumbe mwenzangu wa kamati kwamba serikali, yani hazina, waliweza kufanya, unao uwezo wa kufanya adjustment kwenye akaunti yoyote bila kibali cha CAG. Kwa hiyo serikali ilipokuja walieleza hilo na CAG mwenyewe alikubali kwamba hilo linawezekana kufanya mabadiliko yoyote ndani ya akaunti ya BOT. Nampa taarifa mjumbe wa kamati au namkumbusha mjumbe mwenzangu, hizo meeni na nyie mlikuwepo wakati anaongelewa hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, acheni uzushi.
Mheshimiwa Ali, kabla hujaendelea, waheshimiwa wabunge, kuzomeana pande humu ndani itakuwa hapakaliki, kwa sababu wote tunafahamu hizi pande ziko mbili humu ndani. Sasa kila upande ukiamua kuzomea, hatutaweza kuendesha vikao vya bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakajoka, tafadhali mjifunze, kiti kinapoongea unanyamaza, unasikiliza. Usiposikiliza ndio maana mnarudia makosa hayo hayo kila siku. Mheshimiwa Ali Salum, endelea na mchango wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi kwanza sina shida na adjustment. Adjustment ni mambo ya ndani ya utawala, sina shida nayo wala sijazungumzia habari ya adjustment. Mimi nimezungumzia reallocation. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna reallocation ambazo zimefanyika mbalimbali na ndio maana CAG ali raise query kwa sababu hazikufuata utaratibu.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa mfano,
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ali Salum, kuna taarifa nyingine? Mheshimiwa Hadija Nasri.
Tulieni basi, mbona nyinyi mnaongea? Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kumkumbusha Mheshimiwa Ali ambaye ni mjumbe wa kamati mwenzangu kwamba reallocation within the budget unaweza kufanya bila consultation ya CAG. Asante na shukrani.
Mheshimiwa Ali Salum, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unitunzie muda wangu kwa hisani yako.
Mheshimiwa Ali Salum, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei kwa sababu sio utaratibu huo Mheshimiwa. Utaratibu wa kufanya reallocation maana yake imetokezea serikali nayo mamlaka ya kufanya reallocation. Hilo halina mjadala. Lakini kwa sababu bajeti hii ilishapitishwa bungeni na serikali inafanya reallocation, imtaarifu CAG ya approve hiyo reallocation yao. Hilo ndio tatizo tu, kwa sababu kwamba reallocation hairuhusiwi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Lakini
Tusiendelee kupotosha.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri tukasikilizana kwa sababu hizi ni taarifa zinazokwenda kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, reallocation within votes, reallocation between votes kulingana na sheria ya bajeti ya mwaka 2015 ni mamlaka ya Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda tu kumpa taarifa Mheshimiwa Ali, kinachotakiwa kurudishwa kwa CAG ni kama tungekuwa na extra budget. Hatujawa na extra budget serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wasiendelee kuwapotosha wananchi. Na hata hiyo mamlaka ya Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Naibu Spika, hatujawahi kutoa ile asilimia iliyotamkwa kwenye sheria. Mheshimiwa Waziri wa Fedha hajawahi kuitoa yote ili aweze kurudi kwa bunge au aende kwa CAG. Kwa hiyo walifahamu hilo.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Waheshimiwa Bunge,
Taarifa Naibu Spika. Taarifa Naibu Spika. Taarifa Naibu Spika.
tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Zitto, nimesimama kwa hivyo ukae. Utaratibu wa kikanuni ni huu. Anayepewa taarifa ni mchangiaji. Kwa hivyo mchangiaji ni Mheshimiwa Ali Salum. Lazima taarifa ile aulizwe kikanuni, anaikubali au haikubali, ili tujue inaingia kwenye Hansard au hapana. Nyinyi mnataka sasa yule akimaliza taarifa uendeleze taarifa tatu hapo. Haiwezekani, tufuate utaratibu. Kwa hiyo mwache amalize na yule aliyekuwa anampa taarifa. Likishaisha hilo unaanza lingine. Tuwe tunasikilizana, usianze kulalia mbele kana kwamba umeshajibiwa. Tufuate utaratibu. Mheshimiwa Ali Salum, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, sipokee hiyo taarifa kwa sababu kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nataka nimfahamishe Mheshimiwa Naibu Waziri. Yeye alileta taarifa hapa bungeni na taarifa hii amesema kwamba bilioni 203 zilikuwa transferred to Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Kiula amesema fedha zile zilikusanywa Zanzibar na hazikuondoshwa Zanzibar, zilitumika pale pale Zanzibar. Sasa hapa dakika 10 tulizopita hapa taarifa zinatofautiana. Ndio maana anasema kuna shida ya mfumo. Sasa tunaposema tusikilizane, tunasema haya kwa maslahi ya nchi yetu.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mimi nimezungumzia kuhusu mfumo wa
Mheshimiwa Ali Salum, kuna taarifa nyingine? Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwa kumrudisha kwenye taarifa ya CAG na naomba kunukuu. A comparison of the allocated funds after reallocation between votes for financial year 2016-2017 with the actual funds released to votes revealed 6 incidents where amounts aggregating 976 billion were released over and above the allocated funds Without appropriate approval. I am not saying, CAG is saying. CAG anamaliza kwa kusema, this means the statement of the reallocation differed materially from the approved budget. Waziri wa serikali anawezaje kuja ndani ya bunge akazungumza kinyume na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu?
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena kama nilivyomwambia Mheshimiwa Mwambe, anayepewa taarifa ni mchangiaji. Kwa hivyo usiulize swali kwa sababu hakuna mtu atakujibu hilo swali, maana mchangiaji ndio unayempa taarifa. Mheshimiwa Ali Salum, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hiyo naipokea. Na kwa kuongezea tu
Mheshimiwa Zitto, zima mic yako.
Kuongezea tu Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuja query hii ya CAG ya shilingi bilioni 976, hazina ilipeleka document za kuclear dola bilioni 1.25, lakini bilioni 975.71 hazijapatiwa majibu mpaka sasa.
Mheshimiwa Ali Salum, muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha. Kengele ya pili imeshagonga. Mheshimiwa.